Ni EAGT Jolly Worship Center maeneo ya Gongo la Mboto, na unayemwona ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Mtanke. Taifa la Tanzania mwaka huu lina uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na mchungaji ana wito gani basi kwa Watanzania kwa ujumla? Karibu sana baba.
Amina. Mimi nawashauri Watanzania wote kwanza kuwa katika hali ya utulivu, maana uchaguzi unawahusu Watanzania wote ili kuwapata viongozi wanaostahili kuwaongoza. Kwa nini uchaguzi unafanyika? Uchaguzi unafanyika ili kupata watu sahihi wanaoweza kutangulia mbele yao ili waweze kuwafikisha kwenye lengo. Lakini katika hatua hiyo kuna watu wanaingiwa na tamaa, wanataka madaraka kwa nguvu, ambao hawa wanaweza wakapelekea nchi kuwa na umwagaji wa damu. Kuna wengine hawataki haki, hawataki halali, wanataka kupita katika njia zisizo sahihi. Kuna wengine hata wanatumia nguvu za giza, wanatoa makafara hata ya kuwaua wanadamu, kumwaga damu za wanadamu ili wapate uongozi. Lakini mimi nawashauri watu wote wanaomcha Mungu wamuombe Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Waombe uchaguzi uwe na amani. Kila mtu anayekuja na hila zake asifanikiwe, hila zake zikapate kushindwa, bali uchaguzi upate kuwa huru na wa haki na wa halali bila dhuluma yoyote. Anayetaka kuwa katika dhuluma, basi Mungu akawe hakimu wa maamuzi hayo na akatupe viongozi walio sahihi ambao hawageuki kuwa miungu watu. Maana kuna watu wanapoomba kuchaguliwa ni wanyenyekevu, lakini wakishachaguliwa wanageuka kuwa mashetani, makatili wa ajabu. Hatuombi Mungu atupe watu kama hao. Tanzania ni nchi tuliyozoea amani na tunamuomba Mungu aendelee kutupa amani, na ndilo swala ninalowaomba Watanzania wote wakati huu, wakubwa kwa wadogo, tuiombee nchi. Kila mtu aombe, amlilie Mungu ili zoezi hili lifanyike kwa huru, kwa amani na utulivu. Asante.
Hapo hapo tunaona nchi jirani Kongo kuna vita na tumeona video mbalimbali zinazotembea watoto wa Kongo wakiombea taifa, na hapa kwenye jiji la Dar es Salaam kulikuwepo na viongozi hao katika mazungumzo ya kuleta amani. Ili nalo unalizungumzia vipi mchungaji?
Ya Kongo ni jirani zetu. Kongo wanapokuwa na vita, sisi hatuko salama. Maana wale wanaopigana wanaposhindwa wanakimbia na silaha zao. Wakishakimbia, wakivuka mipaka kuja huku na silaha zao, hizo silaha zinatumika kuleta uharibifu. Lakini pia wale wanaokufa kule Kongo ni binadamu wenzetu. Sio furaha yetu kuona wanadamu wenzetu wanakufa kule Kongo. Tunapaswa kuiombea Kongo. Tunapaswa kuiombea Kongo kwa nguvu zote ili Kongo ipate kuwa na amani. Tanzania imetumika kuleta amani katika nchi nyingi ikiwepo Afrika Kusini, Zimbabwe, Namibia, Msumbiji na nchi nyingi zilizotuzunguka. Tanzania imetumika sana, na hata sasa majeshi yetu ya Tanzania yako kule Kongo pamoja na vikosi vya SADC na vikosi vingine vya Umoja wa Afrika Mashariki ili kulinda amani. Tunapaswa kuwaombea vijana wetu walioko kule ili walinde amani na kuhakikisha amani ile inatawala. Lakini pamoja na wako kule, Mungu ndio mwenye amani. Tumuombe Mungu ili kila mmoja awe na roho ya maridhiano, maana kinacholeta vita ni kutokuwa na roho ya maridhiano. Kila mmoja hakubaliani na mwenzake, hivyo hawa wawili wanapogombana wanafanya watu wengi wanakufa wasio na hatia. Ni tamaa za madaraka, ni tamaa za mali, ni tamaa za nafasi. Lakini tukimuomba Mungu atakomesha tamaa hizo zote, na Kongo kutakuwa na amani, na Tanzania na nchi zote zinazozunguka Kongo pia zitakuwa na amani.